Kuelekea msimu wa mvua za vuli kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2022, wadau wa sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, mifugo na usafirishaji katika maeneo yanayopata msimu miwili ya mvua kwa mwaka wameshauriwa kuchukua tahadhari kutokana na mvua zinazotarajiwa kunyesha kwa chini ya wastani hadi wastani katika maeneo mengi ya nchi. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Dr. Agnes Kijazi, wakati akitoa mwelekeo wa mvua za vuli Oktoba hadi Disemba, ambapo amesema mvua hizo zenye mtawanyiko usioridhisha vitaambatana na vipindi virefu vya ukavu, zitachelewa kuanza, hali itakayoweza kuathiri shughuli za kibinadamu.
Kwa kifupi, utabiri ambao ni huu ambao uko downscale wa ngazi ya wilaya unaonyesha kwamba maeneo mengi katika ngazi ya wilaya yataweza kupata pia mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, chini ya wastani hadi wastani. Lakini utabiri huu wa wilaya unaonyesha katika wilaya hiyo chini ya wastani itakuwa ni kwa kiwango gani katika maeneo mbalimbali ya wilaya. Tumeona kwamba baadhi ya maeneo katika wilaya yataweza kupata mvua ambazo kidogo kuna nafuu kidogo katika ile chini ya wastani. Kuna maeneo ambayo ule ukavu utakuwa ni mwingi zaidi. Kwa hiyo utabiri huu wa ngazi ya wilaya utaweza pia kusaidia wakulima ili waweze kujua yale maeneo ambayo yana nafuu kidogo wanaweza wakayatumia kwa ajili ya shughuli za kilimo, na maeneo ambayo yanaonekana kwamba yatakuwa makavu zaidi, basi wanajua kabisa kwamba maeneo haya hata kama wakiweza kuotesha mazao kwa kipindi hiki hayataweza kustawi, waweze kusubiri. Lakini pia tunashauri kwamba vyombo vya habari waweze kuandaa makala mbalimbali ambayo yanaweza kutolewa yakaweza kuwa na lugha nyepesi na ya kueleweka na ambayo hayaleti taharuki, ili kuendelea kuelimisha jamii hatua mbalimbali wanazotakiwa kuzichukua. Mamlaka ya Hali ya Hewa pia imeendelea kuboresha huduma zake za utabiri, na pamoja na kutoa utabiri huu ambao ni wa maeneo makubwa kama nilivyoweza kueleza hapa, tunatoa utabiri ambao tunauita downscaled forecast. Ina maana utabiri wa maeneo madogo madogo.
Aidha, Dr. Kijazi amebainisha kuwa kutokana na mifumo ya hali ya hewa inayotarajiwa katika kipindi chote cha msimu, wananchi wanaofanya shughuli za kilimo wanashauriwa kujikita na mazao ya muda mfupi, hususan yanayovumilia ukame, huku wadau wakishauriwa kuwasiliana na mamlaka kupata taarifa mahususi za utabiri wa msimu ili kukidhi mahitaji katika sekta zao.
Shauriwa kwamba wadau wa sekta binafsi waweze kushirikiana na wataalamu mbalimbali ikiwemo wataalamu wa hali ya hewa ili kukabiliana na athari zinazoweza kujitokeza. Kwa hiyo management za maafa zinashauriwa kwamba zishirikiane na kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwepo wa usalama wa chakula, shirikiane na wanaohusika, uwepo wa malisho ya mifugo, kuweze kuwa na maji safi ya kuweza kutumika ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuendelea kuwa katika afya njema. Kwa hiyo mamlaka hizi za maafa ziweze kushirikiana na sekta zote kuhakikisha kwamba tunapunguza athari katika sekta husika.
Moja na mambo mengine, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imesema itaendelea kufuatilia mwenendo na mifumo ya hali ya hewa na kutoa mrejesho wa mwelekeo wa mvua nchini kadiri inavyohitajika. Na kusihi endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Online. Mimi ni Emmanuel Samuel.